Wa Ayoma TV, tupo kwenye fainali ya ligi kuu ya vijana under 20, Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza ni mara yao ya kwanza kabisa kwenye michuano hii, lakini wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali. Pengine ni hatua kubwa wamepiga, kwa sababu si rahisi kuanza michuano tu ambayo wenzio wameshazoea na yeye kufika hatua ya fainali. Alimwondosha Young Africans, lakini leo anakipiga dhidi ya bingwa mtetezi mara tatu mfululizo. Namzungumzia Mtibwa Sugar kwenye ligi kuu ya vijana under 20, anakipiga vibaya sana. Tayari sasa hivi wanaongoza kwa goli 2-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Nilishawahi kufanya mahojiano na kocha wa Mbeya Kwanza. Yeye alisema hana cha kupoteza, hata kama kwenye fainali hatochukua kombe, lakini atajivunia kwa sababu tayari tu amefika fainali. Lakini anaumia sana kwa sababu hataweza tena kushiriki msimu ujao kutokana na kwamba Mbeya Kwanza hawapo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana kwamba wameshuka daraja. Nipo na kocha Badru, alishawahi kufundisha Mtibwa Sugar, akapita Gwambina, sasa hivi anakiwasha kule kwenye under 17 akiwa na klabu ya Azam FC. Mambo ni hatari kule, wanakunguta mtu 5-6 5-6, bado mambo ni mazuri. Tusikie kutoka kwake machache ya kimpira, machache ya kiufundi, machache ya katika soka. Atueleze tu namna ambavyo ameiona fainali hii mpaka sasa. Kocha, habari yako?
Ah, salama sana.
Za siku nyingi.
Sio mbaya.
Hongera bana, unapiga mwingi huko.
Asante, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Tumeshuhudia fainali hapa nzuri sana, vipaji kutoka Mtibwa Sugar. Tueleze kwa namna ambavyo unawafahamu Mtibwa kabla hata ya sisi kuwafahamu.
Nafikiria Mtibwa ni sehemu yenye malezi mazuri ya vijana vile vile, na ndio maana wana prove sasa hivi kama atachukua leo ni season ya 4 mfululizo wanakuwa ni mabingwa wa vijana under 20 ligi kuu Tanzania bara. Nafikiria hii ni sehemu, ni dalili moja inaonyesha kama wana malezi mazuri sana ya vijana na wanajaribu ku maintain status yao walikuwa nayo kuwa wawe vizuri zaidi, ingawaje juu haiko vizuri zaidi, lakini chini Mtibwa wako vizuri zaidi.
Nilishawahi kufanya mahojiano na mchezaji mmoja Mtibwa, akadai kwamba wao sio watoto wa mjini, wao ni watoto wa shamba. Sikumuelewa, labda wewe kwa sababu umeishi nao unawafahamu vijana wa Morogoro, labda utuambie wanamaanisha nini hasa.
Nafikiria neno hilo litakuwa la kinyume yake. Ukiangalia mechi ya Mtibwa Sugar na Kagera na Geita iliyochezwa hapa, Mtibwa alishinda kwa sababu alikuwa watoto wa mjini. Geita ni wa shamba zaidi, lakini ingilikuwa Geita na watoto wa mjini ilikuwa
Ilikuwa after dhidi ya Azam.
Naona sikudia kabla ya Azam, Geita nyuma kabla ya semi final game ilikuwa iko vizuri sana, Geita alikuwa vizuri, lakini kwa sababu kuna kitu fulani Geita wako nacho kama kidogo wageni, Mtibwa ametumia advantage ya ugeni ya Geita wakafanikiwa kufika nusu semi final. Na sasa narudi kwenye swala lako, kujibu lako kwa Mtibwa, ninavyoangalia mimi sio watoto wa shamba, na ndio maana wana deserve wao mwaka wa 4 wanachukua, pengine mimi naamini wanachukua ushindi wa ligi kuu under 20 kwa mara 4 mfululizo, sababu nafikiria ni machua na watoto wa mjini zaidi. Mtoto wa shamba hawezi kuchukua mara 4 mfululizo wa kombe la vijana.
Kitu ambacho alisema ni kwamba wao wanafanya mazoezi magumu pengine kuliko hao ambao wanaishi mjini, kwa sababu wanafanya mpaka milimani. Hebu tueleze experience ya kule uliko.
Ni kweli kuna milima Mtibwa anakimbia, strength inakuwa iko juu, labda kwa explanation make tafsiri hiyo ya kuwa kuna milima shamba na milima inawapa strength and speed ni sawa, na ndio maana wanachukua mara 4 mfululizo. Inawezekana vile vile jibu lilikuwa liko hivyo, kwa yeye anapanda milima sana, mjini hakuna milima, na ndio maana wanapata nguvu ya kuweza kuja mjini kufanya kazi zaidi.
Mtibwa tunavyoiangalia hapa hatuna wasiwasi nayo, kana kwamba umesema pengine wakachukua mara nne kwa sababu mpaka sasa hivi wanaongoza. Tuangalie kwanza vipaji vya vijana hawa, unaona wapi miaka miwili au mwaka mmoja mbeleni?
Hiyo ni hapo ndipo penye tatizo, changamoto kwa sisi Tanzania kuamini vijana kama wanaweza. Mtibwa hii inayocheza sasa hivi hapa, kwangu mimi kama mwalimu, kama naamini vijana, nitawaongezea watu kama 5 6 niwapeleke kwenye ligi kuu, alafu nianzishe Mtibwa nyingine mpya ya vijana, kwa sababu wana kila kitu, wanaweza kucheza mpira, hakuna sababu ya kuwa wao wako chini kila siku. So kuna tatizo la kuweza kuwaamini vijana zaidi, lakini wana prove kama wanaweza, waongezewe nguvu ya watu 5 6 7 waliokuwa matured zaidi, wacheze ligi kuu, wataonesha maajabu zaidi, naamini hivyo.
Tukiangalia ile senior team ya Mtibwa mara ya tatu hivi mfululizo, misimu mitatu wanajipambanua kutoka katika ile hatari ya kushuka daraja, lakini ukiangalia wana vijana ambao wanafanya vizuri, walishauza kina Kijobo, kina Kibwana. Inakuwaje hawaipi thamani club, lakini wanawapa thamani wachezaji kwa kuwauza, lakini wanashindwa ku maintain vile vipaji walivyokuwa navyo, kuipa thamani club?
Nafikiria Mtibwa ni sehemu ya kulea. Mchezaji analelewa tokea mdogo pengine mpaka anafika senior, lakini ikifika maslahi ya kijana yako vizuri, Mtibwa si wa roho wa kumzuia kijana.
Wanaamini anakwenda watatoa wengine chini, lakini kwa misimu mitatu mfululizo Mtibwa imestruggle kubakia ligi kuu kwenye playoff. Inamaanisha kuwa ni sehemu ya kujiangalia vizuri zaidi ili mara ya nne isitokezee tena wakaja kaporomoka. Naamini kwa ninavyowajua baadhi ya viongozi kama kina chairman, mkuu wa kurugenzi, naamini itakuwa amepata lesson kwa misimu mitatu mfululizo. Msimu unaofuatia labda Mtibwa itakuwa vizuri zaidi.
Upo kwenye timu ya Azam FC under 17 kwenye ligi yao. Tueleze maendeleo ya vijana mpaka sasa, unaongoza kule.
Ujio wangu na ujio wa Mwalimu Musa wa head under 20, nafikiri kwa upande wa Azam FC kuna achievement, kuna vitu vimeonekana, sababu Azam ilikuwa ishapoteza hiama yake, ishapoteza sura yake ya kulea vijana. So sasa hivi Azam FC inarejesha sura yake ya kuwa wana nafasi ya kulea vijana na wana nafasi ya kuwaongeza vijana uwezo, kwa sababu ukiangalia under 20 tumekuja tumeondosha yote. Under 20 uliyoiona wewe sasa hivi ni under 20 ya miezi 8. So na amefika mpaka nusu finali, tena amecheza na Mtibwa Sugar waliokuwa miaka 4 wako pamoja. Kwa maana na mechi umeiona ilikuwa vipi? Imeishia penalty. Kwa maana ina deserve sifa under 20 ya Azam FC, imefika semi final, imecheza na bingwa mtetezi na mechi imeishia kwa penalty, haikuishia kama
Dakika 120 hatimaye penalty.
na penalty. Kwa maana hiyo inaonekana kama ilikuwa imetengezwa under 20 vile vile Azam FC, lakini mwisho wa siku lazima apatikane mtu mmoja aendelee kwenye final. Ukija kwenye under 17 sasa hivi Azam FC toka tumeanza kwa mwaka mzima mechi za kirafiki katika mechi 30 au 40 tumepoteza mechi 3, magoli 6, tumeshinda magoli zaidi ya 80.
Yes, unapiga 7 nani?
Kwa maana hiyo tumeingia kwenye ligi ya under 17 ya TFF. Sasa hivi mechi 10 tumeshinda mechi 9, magoli kumbuka katika mechi 9 magoli 30. Jana tumecheza na Yanga tumeshinda mawili, mechi 10 magoli 32, tumefungwa magoli 3. So tuna pointi 28. Kwa maana pointi 28 tumeshakuwa mabingwa, bado mechi nyingine mbili. So nafikiria kuna sura mpya ya Azam FC katika mpira wa vijana, kwa sababu tumekuja kudeal na technical zaidi, technical tactics, ili vijana wetu waweze kukua kiuwezo kucheza mpira zaidi.
Uwepo wa ligi ya under 17, under 20, lakini tuna senior na michuano mingine ambayo TFF na uongozi mwingine unaendelea kuonyesha kwamba bado tuna vipaji, bado tuna vijana wanahitaji kucheza soka. Mbeleni tutakuwa na kambi ya soka. Hii inaleta taswira gani kwenye nchi yetu ya Tanzania, ligi zote hizi na michuano mingine ambayo inaandaliwa?
Mimi nafikiria ili uwe na mpira mzuri katika nchi yako, ili soka liweze kupanda kwenye nchi yako, lazima uwe na mpira wa vijana. Bado kufikia under 17 hatujakuwa na mpira wa vijana unatakiwa. Tunataka tuwe na under 15 vile vile. So na hapa hongera TFF kwa kuweza kusimamia under 20, under 17, na ninaamini kwa ubora wa mkurugenzi wa ufundi Oscar Mirambo, naamini atatuletea under 15 vile vile, kwa sababu sasa hivi kama sisi Azam FC tuna under 10, tuna under 12, tuna under 15, tuna under 17. Tuna hamu ya kusikia TFF inatuandalia mpaka under 12 ligi kuu ya under 12 ya vijana Tanzania. Tunafikiria hiyo ndio itakuwa njia moja ya mpira Tanzania kupanda juu, na sisi kama Azam FC tunaufanyia kazi kwa sababu tunaamini mwisho wa siku TFF watataka vijana wa under 12 wawepo kwenye mpira ili kusogeza mpira wetu wa Tanzania juu. So sisi tunaanza, tunaamini TFF wataona na wataweka sheria kwa timu zetu ziwe mpaka vijana chini ya miaka 12, sababu ndio njia ya mpira wetu kukua.
Ukiachana na under 20 ambayo leo itamalizika, mbeleni hapa siku si nyingi itaanza kambi yaso ambayo inajumuisha na timu za nje ya Tanzania. Kwa namna ambavyo vijana wetu wapambana, tukichanganya na experience ambayo watapata kutoka changamoto kutoka katika timu za nje, vipi unaona kuna kitu cha ziada tutaongeza kama taifa?
Mimi naamini ni moja ya mafanikio ya mpira wa Tanzania vijana, sababu unapoona mashindano yameandaliwa ya kimataifa, sio ya Afrika, kwa sababu kuna timu zinakuja zinatoka Europe. Kwa maana hiyo ni maendelezo na muendelezo mkubwa sana wa mpira wetu, na hii ni njia moja ya kutupeleka safari yetu. Naamini tuna mafanikio siku za mbele.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji TV, huyo ni kocha Badru ambaye alishapita Gwambina FC lakini akapita Mtibwa Sugar. Sasa hivi yupo Azam FC kwenye timu ya Under 17. Ameeleza namna ambavyo anakisuka kikosi chake, lakini namna ambavyo Mtibwa Sugar wana vipaji na wanaendelea kulea vipaji. Mimi ni Zaina Mohamed Juma, kamera ni Bruno Kalolela.